Simiyu oye! Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jengo jipya la uhamiaji oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mwaka wa fedha wa huu ambao tumeanza kutekeleza mwezi huu 2025 2026, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetenga jumla ya shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha miradi ya idara ya uhamiaji inayohusisha mambo yafuatayo na kwa kumaliza miradi kama hii ambao tumeuzindua hapa Busega. Tutatumia fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa ofisi za uhamiaji maeneo mbalimbali ya nchi. Katika mkoa wa Simiyu kwenye bajeti ya 2025/26 ambayo tumeanza kuitekeleza mwezi huu, idara ya uhamiaji imetenga shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkoa wa Simiyu. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kutumia rasilimali fedha tunazozipata ndani ya nchi yetu, lakini kwa kuleverage na mashirikiano mazuri na diplomasia nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameijenga duniani, kuhakikisha tunaendelea kupeleka huduma nzuri kwa wananchi wetu huko huko kwenye wilaya, huko huko kwenye tarafa zetu, kata mpaka vijiji. Niwapongeze idara ya uhamiaji chini ya uongozi wa CGI mahiri kwa kuendelea kutoa huduma bora za kiuhamiaji kwa wananchi na wageni, na hivyo kuwezesha hata idadi ya watalii kuendelea kuongezeka siku hadi siku, kwani idara ya uhamiaji mnashirikiana vyema na Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye kutoa customer care nzuri kwa watalii. Kazi hii nzuri na ushirikiano huu CGI naomba uendelee. Ndugu washiriki, katika kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, naomba nafasi hii niitumie kuelekeza idara ya uhamiaji kuwekeza nguvu zaidi katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kuimarisha doria na misako muda wote ndani ya nchi yetu, mikoa yote na wilaya zote.